Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi kusimamia familia ya Mzee Ruksa, ni kuzingatia wasia wa baba yake, ashukuru wema wa Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Juma Duni Masud Othman ana kwa ana leo, habari katika ukurasa wa 3. NFRA tunauza mahindi nje ya nchi tusipate hasara, habari katika ukurasa wa 3, yasema yanauzwa ya mwaka jana, kuna akiba ya kutosha. Gazeti hili limeandika wamiliki magari waagizwa kuondoa namba za 3D, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Umi tumwenzi Mzee Ruksa kwa kufanya mazoezi, habari katika ukurasa wa 3. Polisi wafafanua kifo cha dereva mfungwa, habari katika ukurasa wa 4. Kaya nyingine 74 za hama Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi, Othman Duni hapatoshi ACT wafunguka sababu za kuwania wenyekiti, madai ya kuhujumiana, waeleza sababu za mvutano kuwa mkali, huku wafuasi wazua sintofahamu kuvaana kwenye mdahalo leo. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wasia wa hayati Mwinyi kwa familia yake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Asimulia alivyojifungua barabarani, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wawili matatani TAMISEMI kwa mtandao wa wizi, habari katika ukurasa wa 3. Dar es Salaam, hatua zimeanza kuchukuliwa dhidi ya watumishi wa umma katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI wanaodaiwa kuhusika katika mtandao wa wizi wa fedha za serikali, habari katika ukurasa wa 2. 19 waliwa na mamba ziwa Victoria, 20 wajeruhiwa, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumatatu leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la kitita, wananchi wazishukia hospitali zilizogoma, wasema hazina jicho la utu, zinatanguliza maslahi mbele, wataka serikali zichukulie hatua kali, washauri APHFTA nayo imulikwe, habari katika ukurasa wa 4. Samia aongeza hamasa kwa wanawake kuwania uongozi, habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yaishauri sakata la kitita cha mafao, habari katika ukurasa wa 4. Unyanyapaa kikwazo mapambano ya ukimwi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni matabibu wasisitiza msaada utafiti magonjwa adimu, habari katika ukurasa wa 2. Miaka mitatu TANROADS yang'arisha Arusha, habari katika ukurasa wa 8. Meli ya Uingereza iliyoshambuliwa na waasi wa Houthi ya zama, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mfungwa adaiwa kumbaka mtoto wa miaka 14, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri machozi ya mzee Ruksa, hii ni alipolia mara ya kwanza mbele ya wanawe, wasia wake kwa familia hadharani, Samia Profesa Janabi asipuuzwe, habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 17. Mfungwa adaiwa kunajisi mtoto nje ya gereza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kitita kipya NHIF, huduma za rejea hospitali binafsi, wadau waibuka na hoja maalum, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika niliuza gari ili nipate fedha za uteuzi kuwania udiwani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shirika la shtuka vifo vitokanavyo na uzazi latoa vifaa kuvikabili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili.
Mvua ya mawe ilivyoangusha nyumba 70 na kuua kuku 300. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Pulisic atishwa kifo, habari katika ukurasa wa 21. Gamondi amtaka yoyote robo fainali, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Mwinyi asimulia alipopokea mikoba, amshukuru Rais Samia kusimama nao bega kwa bega kuanzia kumuuguza baba yao hadi kifo. Pia awasifu madaktari wa hospitali ya Mzena kwa matibabu na kujitolea kumsaidia mzee wao. Aeleza jinsi mashehe na walimu walivyomwombea dua nyingi kipindi chote cha ugonjwa wake. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pinda wataka wanawake kuimarisha vikundi, habari katika ukurasa wa 3. APHFTA huduma NHIF zimerejea kama kawaida, habari katika ukurasa wa pili. Polisi yataja chanzo ajali mabasi mawili, habari katika ukurasa wa 3. Madereva watakiwa kujisalimisha mara moja. Jela miaka 25 kwa kumwingilia mtoto mwenye miaka 8. Mahakama ya mkoa Vuga imemhukumu Mohamed Ramadhani mwenye umri wa miaka 29 kifungo cha miaka 25 baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumwingilia mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10. Sabaya akerwa walimu 6 wahamishwa, habari katika ukurasa wa 5. Batilda aongoza wakazi wa Tabora kumwombea dua mzee Mwinyi, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele. Huu ndio wasia wa Mwinyi kwa familia. Rais Dr. Samia amwandalia hitma. Dr. Mwinyi avunja ukimya, asema, habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 1 kujenga soko la madini Tunduru litakomesha uuzaji holela, kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Madaba waongoza matokeo ya kidato cha pili, kidato cha 4, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanaohama Ngorongoro waongezeka, kaya 74 zaondoka jana kwenda Msomera, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake 13 wajitosa udiwani Kimbiji Neke, ni hamasa kutoka kwa Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 2. Regents warejesha huduma kwa wanachama wote NHIF, waendelee kupewa matibabu kama awali, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kati ya michezo na burudani lenyewe limeandika wakali wa hizi show, Gamondi Benchika wasema aje yoyote Pacome Chama, vita ya nusu fainali, habari katika ukurasa wa 15. Gazeti hili likiandika timu zenye nafasi kubwa ya kukutana na Simba hatua ya robo fainali ni Mamelodi, Petro Atletico na Al Ahly, wakati timu zinazoweza kukutana na Yanga katika mechi za robo fainali ni Mamelodi, Petro Atletico na ASEC Mimosas. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mrithi wa Klopp Liva huyo hapa, Man United ya Potter aisem mjipange, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika Premier leo Jumatatu ni Sheffield versus Arsenal, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye limeandika Simba Yanga, kazi ipo hapa. Wapinzani wa Yanga ni Mamelodi ASEC pamoja na Petro Atletico, wakati wapinzani wa Simba ni Mamelodi Al Ahly pamoja na Petro Atletico. Chama ameshindikana. Yanga Sports Club Simba zaweka rekodi CAF. Ten Hag tunataka kuwa namba moja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kufuzu hatua ya robo fainali, Gamondi aja kivingine, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Championi Jumatatu leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia aipongeza Simba, Tabora United yazinduka, serikali yashukia kigogo cha NETA, yataka timu kupambana michezo ya Afrika. Gazeti hili limeandika Nay wa Mitego ashauri wasanii kuiga Simba Yanga, habari katika ukurasa wa 21. Zilizofuzu robo fainali ligi ya mabingwa Afrika Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga kukabiliana na kibarua kigumu, kitabu cha tamaduni za Kichaga chazinduliwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Tanzania Leo, Spoti Tanzania Leo limeandika hapa kuivaa Simba robo finali CAF, Rais Dr. Samia aipongeza ushindi mnono. Yanga Sports Club sasa yaigeukia Namungo FC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yamweka kikangoni katibu Chaneta. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwakinyo atamani kuzichapa na Walem. LeBron James aweka rekodi mpya NBA. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Messi Suarez tishio jipya MLS. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.